Katika somo lililotangulia la Dunia Kuwa Kijiji Kimoja sehemu ya kwanza, tulitazama harakati za mwanadamu za kuifanya dunia kuwa kijiji kimoja, namna ambavyo ni za muda mrefu zilizoanzia kule Shinari mpaka leo ziko zinaendelea kuhakikisha kwamba dunia inakuwa kijiji kimoja. Kuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Yale yaliyoko yamekuwako na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Harakati za ujenzi wa kile kijiji tulichokitazama katika somo letu la kwanza zilianza kwa kishindo na bidii kubwa. Wajenzi wakitumia maarifa na ujuzi wa hali ya juu ambao kamwe mwanadamu hakuwahi kuwa nao. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Hilo ndilo lililokuwa wazo la wajenzi huru wa wakati huo. Badala ya watu kutawanyika waijaze nchi, wajenzi huru walikusudia kuwakusanya watu katika kijiji kimoja ambayo leo unaitwa utandawazi. Harakati hizo zingali zikiendelea. Wajenzi huru wa leo wanaona vikwazo vikubwa viwili, kimoja tutakiona leo, lakini kingine tutakiona siku nyingine mbingu zitakapotujalia tena saa kama huu. Ongezeko la idadi ya watu duniani ni moja ya kikwazo kikubwa cha serikali moja ya dunia. Lakini swali la kujiuliza ni je, kikwazo hicho cha idadi ya watu kitaondolewa kwa njia gani?
By population booms. In 2100, it's projected that 1/3 of all people will live in Africa.
Kama tulivyotazama katika somo lililopita, mpango wa kuangamiza watu ulianza siku nyingi. Katika hotuba ya Rais Pierre Willem Botha aliyezaliwa Januari 12 mwaka 1916 na akafariki dunia Oktoba 31, 2006, tunaweza kupata nini katika maneno yake? Sehemu ndogo ya hotuba hiyo iliyotolewa mwaka wa 1985 ilifunua mkakati kabambe wa kuangamiza watu unaoendelea duniani hivi leo. Rais huyo alisema, tunanukuu, kipaumbele namba moja ni kwamba kamwe tusiruhusu kwa namna yoyote ongezeko zaidi la watu weusi. Ninayo habari njema ya kwamba wanasayansi wetu wamekuja na zana madhubuti. Nimeagiza watafiti wengi zaidi kazini kubaini maeneo mengi kadri iwezekanavyo ambako kemikali za sumu zinaweza kutumika kuzuia ongezeko zaidi la idadi ya watu. Mfano, hospitali ni mahala pazuri pa kuanzia mkakati huu na zinapaswa kutumika kwa ukamilifu. Maeneo ya kusambazia chakula nayo yatapaswa kutumika. Tumetengeneza sumu nzuri sana inayoua taratibu kwa njia ya vinywaji na kutengeneza vinywaji baridi kwa ajili ya watu weusi. Vitaweza kutusaidia njia ya kupunguza idadi ya watu. Vita yetu hii si vita ya kutumia bomu la atomiki kuangamiza Waafrika. La, hivyo lazima tutumie akili kulitekeleza hili. Ombi langu la mwisho ni kwamba operation ziimarishwe kwenye huduma za wajawazito hospitalini. Hayo yalikuwa ni maneno ya Pierre Willem Botha katika hotuba yake iliyotolewa mbele ya bunge la nchi hiyo. Bwana Botha alikuwa akibainisha maeneo ambayo yangetumika kuangamiza idadi kubwa ya watu. Hospitali ni mahala murua ambapo kazi hiyo ingefanyika kupitia manesi na madaktari. Tuchukulie mfano Hiki kinachoitwa korona, kuna uwezekano mkubwa wakahitimisha kwa chanjo ya lazima kama tulivyoona katika maneno ya PLW Botha. Lakini kwanza lazima sauti ya wengi ipatikane, na ili sauti hiyo ipatikane lazima uchumi wa dunia ushuke. Ndipo mataifa yatakapokubaliana na kila pendekezo wanalotoa wakubwa wa dunia. Hizo ndizo harakati za kuitengeneza dunia kuwa kijiji kimoja ambazo zimekuwa na maumivu mengi kwa jamii ya mwanadamu. Moja ya kikwazo wakuu wa dunia wanachoona ni ongezeko la watu.
And it's likely there will be a billion more by 2030. But population growth varies from continent to continent. The fastest population rises are in Africa and Asia, which
Mwiluminati mmoja aliuhakikishia umma wa dunia kwamba tunakwenda kuhitimisha na serikali ya dunia haiepukiki, alisema Bwana Jimmy Garrison, rais wa Gorbachev Foundation, na kuongeza kuwa kuna kwenda kuwapo vita, ushurutishwaji na maridhiano. Hayo ndiyo sehemu ya kile kitakachohitajika vile tunavyokwenda kuanza ustaarabu wa kwanza wa dunia. Ajenda ya kuifanya dunia kuwa kijiji kimoja, utandawazi, si utani wa ramzaa. Wakuu wa ulimwengu wamedhamiria kikweli kweli. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalume kupigana na ufalume. Kutakuwa na njaa na magonjwa ya milipuko na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Hivi tunavyozungumza, kwa ulimwengu uko katika harakati za kujifungua, na mtoto atakayezaliwa ni serikali moja na dini moja ya dunia.
Cyclical.
To change everything, we need everyone.
Kubadili kila kitu unahitaji kila mtu, na ili kila mtu ahusike ni kutumia Ordo Ab Chao. Tengeneza janga la kidunia litakalomuhusu kila mtu, na watakaojifanya hawaelewi wataelewesha kwa nguvu.
Now let's cross over to Mombasa at the Likoni Ferry crossing. It was rather a nasty situation in the afternoon after police and commuters clashed again.
Watu wamepigwa zaidi, wanaume wamelazwa chini tangu sasa, watu wameumia hapa wengi, watu wameumia. Afadhali korona ituue kuliko hii.
Wakati huu tunaoishi, tutashuhudia mambo makubwa ya ukandamizaji yatakayofanywa kupitia nguvu ya serikali ili kuelekea siku moja ya ibada. Kuna njia mbili za kudanganywa. Ya kwanza ni kuamini uongo, ya pili ni kukataa kuamini ukweli. Dunia inaomboleza, inazimia. Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, ee mwenye kukaa duniani. Dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, Wala haitainuka tena. Tena itakuwa katika siku hiyo, Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia, yaani maraisi, nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanywavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda wa siku nyingi watajiliwa. Kuangamiza watu kwa kutumia silaha za kibiolojia ili kufikia serikali moja. Bwana yu mkono wa kuume, ataseta wafalme, yaani marais, siku ya ghadhabu yake. Yo Mungu atakaposhuka kuhukumu ulimwengu, watu wanaoshikilia mamlaka watakuwa ni miongoni mwa kundi litakaloadhibiwa vikali. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Rafiki yangu na ndugu yangu mpendwa, ulimwengu tulionao unakwenda kufunga historia yake. Ulimwengu hivi karibuni utahitimisha safari yake kwa tukio kubwa zito na la kustaajabisha. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako. Mpaka hapo niseme kwaherini. Bwana Yesu akubariki sana.